Nasikia kwa upande wa kushoto ya jukwaa, upande wa kushoto tafadhali. Basi walisema chairman bwana governor itatoka Nashola, secretary itatoka Parikati na treasurer itatoka Marti. Kwa hivyo nitapatia mzee mmoja ile ambaye anajua Kiswahili na secretary aseme neno moja tu. Kwa hivyo napatia Elemilimi.
Na ngabo wana Yesu. Mimi naitwa Peter Elemilimi kutoka Nashola. Langu ni kushukuru Mungu na kurudishia bwana gavana shukurani kubwa sana. Tangu tuchague gavana amekuwa rafiki ya Nashola sana. Tunataka gavana arudie ama asirudie? Tunataka arudie ama asirudie? Mimi nasema gavana arudie, arudie mpaka azeeke. Tunataka arudie mpaka azeeke. Hawezi zeeka, huyu mtu hawezi zeeka. Si bado ni kijana? Pauli amezeeka. Na Lelegwe. Na Lorunye. Kwa hivyo tunataka hiyo watu atuelekeze tufike mahali tunataka. Kwanza mimi nimefurahi leo, kuna kitu ambayo sijawahi ona maisha yangu, lakini nimeona leo. Bwana gavana, mimi ndio nilikuwa nakutetea. Na bado hiyo watu wangu wanakupenda. Hii timu ya Nalosho. Hakuna mtu mwingine, hii wala baruku wengine wachana nao mambo yao. Wachana. Kama wewe ndio ulifanya sisi tulale. Naleta watu wanaitwa Wajackoyah. Wewe nani ajui Wajackoyah? Nani ajui Wajackoyah? Kwa hivyo tunashukuru gavana kwa sababu ametuletea hiyo watu, tunapata amani ya leo. Kwa hivyo nasema gavana aendelee hiyo na timu yake, Mungu awabariki. Tujaribu namna ya kukaa chini, tutafute watoto wengine, tuzae watoto wengine. Wamama walikuwa ameweza hata kuzaa kwa sababu ya vita. Na leo hii mimi naona kila mtu atakuwa na mimba. Wazee ambaye amewacha wamama zamani ameanza kula miraa, uoze miraa, tutafute watoto. Kwa hivyo nasema shukurani, shukurani, shukurani kubwa sana. Utufanyie kazi na sisi tufanyie kazi. Ndugu yangu, tafadhali tufanyie kazi. Na shikana na Lorunye. Lorunye kama ni kichwa ngumu, leta hapa tuchape. Kama ndio kichwa ngumu, ilete na Lorunye tuishi na chapa yeye. Hiyo hata kama ni mjumbe ndio mbaya, hata kama Lelegwe, hata kama Pauli, Pauli ni kama umechurwa na mama, ilete hapa tuchape. Kwa hivyo, nashukuru sana, Mungu awabariki. Tuendelee tukae pamoja, mandugu. Mimi napenda Wasamburu, mimi naona Wasamburu wengi hapa. Shukuru, kujeni kwetu, hapa ni kwetu. Watu wakuje kwetu tuimbe. Ile kijana aliimba kwa hapa, aliimba kitu mzuri sana. Na tunataka Mungu arudishe hawa, tukae pamoja, tuzae watoto ambayo watabaki kesho. Asante.
Haya. Sasa nitapatia nafasi kwa ofisi ya secretary kutoka Parikati. Nitapatia Lototo.
Makana na nkaluko una. Your Excellency, Bwana Gavana, na watu ambao wameambatana nao, hamjamboni. Yangu yatakuwa machache. Ya kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Lawrence kwa hii mpango nzuri ya kuanzisha haya maneno ya Tobong'u Lore. In fact, ni kitu moja nzuri ambacho inakumbusha kila mmoja wetu venye desturi iko. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atakubariki na uendelee kufanya hivyo kila mwaka. Bwana Gavana, mimi nasema ni asante sana. Mimi nilikuwa ni mmoja wa wale ambao walikuwa wanapinga huo mbaya mbovu. Kwa hivyo Kwa saa hii kawaida siasa kuna mambo ya minus na kuna mambo ya plus. Kwa hivyo mimi nitakuwa ni mmoja wa plus. Number 3, tunasema pia ni asante sana Bwana Gavana kwa sababu tangu uanze usukani, at least yale maneno yote ambayo tulikuwa last time saa hizi hakuna. Kwa mfano, mambo na amani. Mambo na amani. Wewe uliingia kabisa wakati mambo ya amani, especially Samburu Kaskazini, ilikuwa mbaya sana. Na tangu uingie, hiyo maneno inazidi kuwa chini. Kwa hivyo, mimi nakuambia tafadhali weka mkazo. Kama bado uko na maneno kwa kama bado unasikizana na president, rudisha watu wa special unit hapa tena. Kwa sababu, wacha tu tuongee ukweli. Kuna masehemu ambayo special unit hajagusa. Na hao watu ambaye special unit hajagusa ndio wale watu bado wanasumbua watu hapa. Kwa hivyo, mimi nasema ni asante, Mungu atakubariki. Tutaendelea kushiriki pamoja na tutakuwa pamoja. Asanteni.
Haya, asanteni, asanteni. Tupo ule tukana, tupo ule. Bwana Gavana, najua najaribu juu chini kujipanga. Ile ambayo alikuwa kando, naweka laini. Alafu ni tuwe na plus. Nataka hawa ma-CEC waendelee na wewe tena miaka ingine 10. Wasikatishwe. Na sio, na pia tukusaidiana. Kwa hivyo kabla ya kuzungumza, kuna waheshimiwa MCAs wako hapa. Ningependa at least wakuje kwa sababu ni marafiki zangu. Hebu tafadhali kujeni hapa ma MCAs, tafadhali. Ma MCAs. Kwanza rafiki yangu Laitoro na Lali Musia. Hebu kujeni pande hii. MCAs, MCAs tafadhali. Ama simameni basi hapo. Mmeogopa ujua? Basi, mimi nataka kwanza wale nominated wasimame. Kwa hivyo, napatia nafasi mtoto yangu ambaye ni rafiki yangu, jirani yangu, Sarah Lekrinyei, naye aseme machache. Asante.
Ngiturkana, nejok? Ejoka? Nyoni maishe? Najoko? Gavana wetu, seneta wetu, women rep, deputy governor, waheshimiwa wenzangu, MCAs wote, viongozi wote wale wako hapa wa serikali, hamjambo? Eserian ajoki, msichoke, sisi tulikaa hapa siku mbili. Tulianza kutoka mwanzo, tulisindikisha ndugu yetu Lawrence, na tukakuwa pamoja na yeye, kusimama na yeye, na bado tuko na yeye. Mtupigie basi makofi hata. Ningependa kuchukua hii nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ni yeye ndio ametuwezesha kukuja hapa na kushirikiana pamoja. Nafikiri tunajua Nashora ilikuwa aje mbeleni. Nashora ilikuwa mahali mbaya. Si ni kweli? Hata sisi huko tukiwa Elbarka, tukisikia Nashora, ati umeenda Nashora, unasikia kama ni kitu mbaya. Lakini leo hivi tuko Nashora na tunafurahi na tunashukuru Mungu na tunashukuru pia Mheshimiwa Lawrence kwa sababu ni yeye ndo amefikiria hii mpango na akatupangia ili tukuje tusherehekee pamoja. Mpigieni Lawrence makofi. Ya pili, ningependa kuchukua shukurani, kuleta shukurani kubwa sana kwa sababu ya hii serikali ya Naboisho. Vile ndugu yangu Lototo amesema hapa, yeye alikuwa akipiga hii serikali, lakini sasa nani atapiga hii serikali? Lakini hebu mnijibu, nani anaweza kupiga hii serikali? Hakuna. Mimi ninaunga mkono kabisa viongozi wale wamechaguliwa, kwa sababu wanafanya haki na wamefanya kazi na wametuletea amani. Vile tuliambiwa gavana ameleta ile Wajackoyah hapa, si ni kazi mzuri amefanya? Hebu pigieni gavana makofi. Pigia pia seneta makofi ya seneta, women rep, deputy governor, hata MCAs. Asante, nimeshukuru sana, ninasema karibuni Nashora. Tuko pamoja, kila kitu mheshimiwa ambaye utapanga, tuko pamoja na wewe.
Haya, Sasa napatia.